Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Sana kwenye YouTube. Hii hapa ni sehemu ambayo unapata exclusive stories za michezo kutokea pande kuu nne mama za dunia. Na kama unakumbuka, tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2019, msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara alitoa alert kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kama kuna kitu ambacho alikuwa anadai kinaendelea ndani ya uongozi wa klabu ya Simba, kwa kuandika kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwamba waandishi wanauliza Instagram swali hilo hilo, magrupu ya WhatsApp ndo usiseme, fanyeni subira, Jumatatu nitaongea na presi insha Allah, baada ya kesho kushauriana na familia yangu, aliandika Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram wakati masaa machache kabla ya mchezo wa Simba Sports Club hawajacheza na klabu ya Azam FC katika mchezo wa ngao ya jamii ambao Simba wamefanikiwa kushinda bao 4-2 dhidi ya Azam FC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa bwana, mara baada ya mchezo kuweza kumalizika katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, wakati kuna video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wachezaji wa klabu ya Simba, viongozi wa klabu ya Simba wakiwa pamoja uwanja wa Taifa Dar es Salaam wakisherehekea ushindi ambao umewawezesha kuchukua ngao ya jamii mara tatu mfululizo mara baada ya ushindi wa bao 4-2 dhidi ya Azam FC. Haji Sunday Manara anaonekana kwenye picha ya video kwa pamoja akiwa na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo, na wakati Haji anakuwepo kwenye hiyo cheni ya kushangilia, Mo Dewji anaonekana kumsubiri Haji Sunday Manara na kumhug, kwa maana ya kumkumbatia, kumbatio la upendo kabisa, huu pengine kutokana na kazi ya hamasa ambayo wao wamekubaliana kwa pamoja. Sasa katika video hiyo ambayo inamuonesha Haji Manara akiwa na Mohamed Dewji, Haji Manara amesitisha kauli yake ya kile ambacho alikuwa amekiahidi kukifanya siku ya Jumatatu, na kulikuwa kuna maswali mengi sana kutokea kwa mashabiki wa klabu ya Simba na hata wasiokuwa klabu ya Simba, nini ambacho Haji alikuwa anahitaji kwenda kukizungumza na familia yake na hiyo press ilikuwa inahusiana na nini. Sasa Haji Manara ameandika kwenye Instagram account yake na kuondoa utata juu ya post yake ambayo alikuwa ameiweka. Anasema, bosi wangu amezuia press yangu ya kesho na huyu ni mtu namheshimu sana. Niwahakikishie nitaendelea kufanya kazi katika klabu hii ninayoishabikia sana. Sote sisi ni interest yetu ni Simba, hakuna kurudi nyuma hadi wana Simba tutimize malengo yetu. Vita yetu sasa tuhamishie kwa wabangu bangu na tutawaambia kwa sauti kubwa we are Simba. Bila shaka atakuwa anamaanisha hapo watani zake wa jadi, yes, kwa maana ya Young Africans ambao unajua panapo Yanga ipo Simba pia, yaani hapanogi kama unapo itaje Simba peke yake alafu Yanga kama unaikaushia, na ndio mara nyingi Haji Sunday Manara anatumia nafasi hiyo kuweza kuzungumza sana kuhusiana na uwepo wa Simba bila kuitaja Young Africans. Kwako inaongea nini hii, na unafikiri kuna kitu ambacho alikuwa anakimaanisha kwa kiwango kile Haji Sunday Manara, ama alikuwa anatafuta tension tu kwenye mitandao ya kijamii na baadaye Mohamed Dewji kama ameweza kuondoa kauli ya kile ambacho Haji Manara alikuwa anahitaji kukifanya, kwa maana ameondoa dhamira ya Haji Manara kilichokuwa kinataja yeye kama alikuwa anahitaji kwenda kujiuzulu kutokana na nafasi inayotajwa ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba kupewa Gift Macha, mchambuzi wa masuala ya michezo kutoka Azam TV. Sema na mimi hapa kwenye comment section, usisahau kusubscribe, comment,